Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri. Karibu tena tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha yanaendelea katika masuala ya kimichezo. Kama ambavyo unavyojua tayari tushafahamu kwamba Simba amequalify kucheza michuano ya Confederation Cup hatua ya robo finali kwa mara nyingine tena. Inakuwa ni mara ya sita Simba akicheza hatua ya robo finali. Wataendelea kuitafuta ile ile dawa ambayo kila siku amekuwa akiitafuta, dawa ya kuingia hatua ya semifinal na dawa ya kuingia final. Ukitazama baadhi ya timu ambazo zipo huku, Simba anatoshiana nazo. By the way, kuna baadhi ya timu ambazo kimsingi akienda kukutana nazo tunaweza tukasema hao wanaweza wakavuta ni kuvute. Berkane na Zamalek, hizi ni timu ambazo kimsingi zinapigiwa upatu, pasi kuisahau USM Alger aliyemfunga Young Africans na kubeba ubingwa, na yeye bado yupo. Simba alianza kampeni yake ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Simba yeye alianzia katika hatua ya awali, ya hatua ya pili kabisa alipokutana na Al Tripoli, mchezo ambao ulianzia kule Benghazi, Tripoli, na Simba wakapata sare ya 0-0 nyumbani. Tarehe 22 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2024 Simba wao wakashinda bao 3-1. Bao la kwanza lilifungwa na Mabululu kabla ya Kibu Denis Prosper kusawazisha, Ateba na Balua kumalizia mabao yale matatu katika mchezo. Simba wakaingia katika hatua makundi, na katika kundi lao wakawa wao Sfaxien Constantine pamoja na kikosi cha Bravo de Maquis. Mchezo wa kwanza Simba walicheza dhidi ya Bravo de Maquis katika uwanja wake wa nyumbani, na hii game ilipigwa tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, Simba akishinda bao 1-0. Thanks kwa Jean Charles dakika 27 alifunga hilo bao kwa kupitia mkwaju wa penalty. Simba akaweza kukusanya alama tatu za kwanza katika uwanja wake wa nyumbani. Baada ya hapo Simba ilibidi wasafiri kuifuata Constantine, mchezo ambao ulipigwa tarehe 27 mwezi wa 12 ya mwaka 2024. Kwenye mchezo Simba alifungwa mabao 2-1. Katika hilo bao moja atashukuriwa Shabalala Mohamed Hussein, dakika 24 alifunga bao, ijapokuwa alikuisaidia Simba kuweza kukaa sehemu nzuri, bado katika mchezo walipoteza. Baada ya hapo safari ya Simba ikaendelea. Walipiga mchezo wa nyumbani ambao ulipigwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2020, mwaka 2024 ambapo Simba walikipiga dhidi ya Sfaxien. Atashukuriwa sana Kibu Denis dakika 7 kabla ya Kibu Denis kurejelea dakika ya 90. Game ilikuwa ni 1-1, na ndio game ambayo ilileta kizaazaa mpaka Simba game ya mwisho wakacheza pasipokuwa na mashabiki, kwa sababu hiyo game ili Simba alifunga dakika 7 kupitia kwa Kibu Denis, dakika kama ya 40 hivi Sfaxien wakasawazisha. Kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa upande wa klabu ya Simba, zikaongezwa dakika 9, lakini Sfaxien wakafanya vitendo hovu vya kupoteza muda. Mwalimu wa Simba akafanya baadhi ya mabadiliko kadhaa ya kuingiza akina Aua, akina Jebra Fernandes, Valentino Uma ambaye alikuwa sehemu ya mtu aliyetengeneza bao la mwisho ambalo ni bao la pili, kwa sababu pasi ilitoka kwake kwenda kwa Yusuf Kagoma and then ikamkuta Kibu Denis Prosper akaweka mpira kimiani na Simba akafunga bao kwenye zile dakika 9 zilizoongezwa. Jamaa alipoteza muda, ikaenda mpaka dakika ya 10, ikaleta mjadala mkubwa, inawezekanaje ziliongezwa dakika 9 alafu mchezo ukachezwa mpaka dakika 10? Ndio tukarudi kwenye zile kanuni ambazo zinasema kwamba mwamuzi ataongeza dakika zisizopungua, not less than. So wakiamsha kile kibao zikiwa dakika 5, manake zinaweza zikazidi, not less, sio chini ya dakika zile. So Simba akafunga na ukawa ni ushindi wa pili kwenye hatua ya group stage wakiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Simba ilibidi wasafiri kumfuata Sfaxien, wakageuka naye yule yule aliyewaua Dar es Salaam akaenda kuwaua kule kule kwao, na hapa namzungumzia Sfaxien, akafunga bao moja mchezo uliopigwa mwaka 2025. Baada ya hapo tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Simba ilibidi wakakipiga dhidi ya Bravo de Maquis, na hapo ndipo Simba walipokamilisha taratibu za wao kuingia hatua ya robo finali, kwa sababu Simba walipata sare ya bao 1-1. Dakika ya 7 tu Simba alishafungwa bao, atashukuriwa Leonel Ateba aliyefunga bao la kusawazisha na bao lake likawapeleka Simba hatua ya robo finali. Ilikuwa si issue tu ya kuingia hatua ya robo finali, ilikuwa ni issue ya kuingia hatua ya robo finali kwa kishindo, wakiwa wanaongoza kundi waingie kama timu ambayo ni ya kwanza. Mchezo umepigwa Dar es Salaam juzi tu, ilikuwa jana hiyo game siku ya Jumapili, na Simba akashinda bao 2-1. Atashukuriwa Kibu Denis Prosper pamoja na Leonel Ateba ambao walifunga mabao hayo 2-0, na Simba ikaenda katika hatua inayofuata. Hata kama wangetai points na Constantine, bado Simba angepata advantage ya kwenda akiwa nambari 1, kwa sababu Sfaxien, Constantine kwake alishinda 2-1, lakini ugenini ameshindwa, amepigwa 2-0. Maana yake ni kwamba wangeangalia point, hata ingekuwa ni knockout, maana yake yeye Constantine ndiye angetoka. Sasa Simba angekuwa na aggregate ya mabao 3-2. So Simba kama amequalify kuingia hatua ya robo finali, atakutana na nani? Simba atakuwa kwenye pot 1 ambalo lina zile timu ambazo zimemaliza zikiwa za kwanza kwenye timu nyingine, mfano MC Alger, Zamalek, hizi ni miongoni mwa timu ambazo na Berkane ambazo zimemaliza zikiwa zinaongoza kundi. Hawezi kukutana na Constantine kwa sababu yeye Constantine alikuwa naye kwenye group. So zile timu hawezi kuwa kwenye group moja, haziwezi zikakutana. Mpinzani wa Simba atakuwa nani? Mpinzani anayeweza kuwa Simba wa kwanza ni Stellenbosch kutoka Afrika Kusini. Huyu ana tofauti na Marumo Gallants. Imeanzishwa tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Ina miaka 8 tu. Mwanzoni ilikuwa inafahamika kama Vasco da Gama. Mara baada ya Stellenbosch kupanda ligi kuu pale Afrika Kusini, mmiliki wa Vasco da Gama ndiye alikuwa anamiliki hiyo timu ya Stellenbosch. I mean Vasco da Gama ndio ilipanda ligi kuu Uingereza, I mean Afrika Kusini. So mmiliki wa Vasco da Gama ndiye mmiliki wa alikuwa anaimiliki Stellenbosch Academy. So akaweza kuomba kwamba hii timu ya Vasco da Gama ibadilishwe jina ifahamike kama Stellenbosch, na kweli ikaweza kuitwa Stellenbosch, na ndio hiyo ambayo imeshiriki kwa mara ya kwanza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, unaweza sema Interclub. Anaye ambaye ni chairman anaitwa Francois Fafa. Kitu ambacho kinafurahisha kuhusu Franco Fafa, hajawahi kucheza football ila aliwahi kucheza rugby. Wanaotumia uwanja wao ambao unaitwa Danie Craven Stadium, ambao nao ulikuwa ni uwanja wa rugby huko zamani. Na kitu ambacho inabidi ukifahamu kuhusu Afrika Kusini ni kwamba viwanja vingi vya Afrika Kusini vinamilikiwa na watu wa rugby, kwa sababu rugby by that time ilikuwa inafanya vizuri Afrika Kusini kuliko hata football. Kama ambavyo unavyojua kwamba Afrika Kusini miongoni mwa nchi ambayo imeendelea, lakini ilichelewa kupata uhuru. Kwa hiyo wazungu waliijenga Afrika Kusini kana kwamba hawatokaa waondoke. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa history, wale ambao walikuwa wanaitawala Afrika Kusini walijisemea, I mean Uingereza walijisemea kwamba waitengeneza Afrika Kusini kiasi kwamba population yao ikiwa kubwa Uingereza wahamie Afrika Kusini. So Afrika Kusini ilijengwa katika misingi ya kwamba ni Uingereza B. That's why miundombinu, viwanja, rugby, Uingereza wanapenda sana rugby. So viwanja vingi pale ni vya rugby. Sasa hivi ninavyozungumza nanyi, Stellenbosch yupo kwenye nafasi ya 8. Michezo 11, kashinda 4, kasare 4, kapoteza michezo 3. Amefunga mabao 11, amefunga mabao 8 akiwa na pointi zake 16. Sio nafasi nzuri. Stellenbosch anakutana, kama atakutana na Simba itakuwa ni kama yale yale ya Young Africans alivyokutana na kikosi cha Marumo. Ukiangalia grupu B, yeye ameshinda game zake za nyumbani tu. Kashinda michezo 3 na kafungwa michezo 3. Kafunga mabao 6, kafunga mabao 10. Ni timu ambayo inaruhusu sana kufungika. Kama Simba atakutana na huyu, tunakula wali mapema kabisa, atatandikwa nje ndani huyu. Kama Simba asipokutana na Stellenbosch, anaweza kukutana na Mimosa. Sina sababu ya kukuelezea kuhusu Mimosa. I think mnamjua Mimosa. Huko ndo alitoka Jean Charles, ndo ametoka Pacome, ndo ametoka Yao Yao Kouassi, ndo ametoka Stephen Aziz. It's like Tanzania kule tuendaga kuchota wachezaji, lakini wamekuwa wamemaintain kila msimu lazima wafike quarter final ama semi final. Timu nyingine ambayo Simba wanaweza kukutana naye ni Al Masry Sports Club. Al Masry wana historia mbaya sana, waliwahi kuuana na mashabiki Hii content bana alitengeneza mwanangu Joseph. Waliuana mashabiki wa Al Masry pamoja na Al Ahly katika uwanja wa Port Said. Ilikuwa ni Holocaust ambayo ilisababisha ligi kuu Misri ikasimamishwa kidogo. Wana miaka 104, wameanzishwa mwaka 1920 na hii ilikuwa ni March 18. Mara ya mwisho walicheza robo finali msimu wa mwaka 2020-2021, walikutana Berkane. Mchezo wa kwanza walifungwa 1-0. I mean 2-1. Mchezo wa pili wakashinda 1-0, ila wakatolewa kwa aggregate. I mean, of course walitolewa kwa aggregate ya mabao kwa sababu Berkane alipita kwa hiyo away goal, kwa sababu ilitokea kama ile iliyotokea kwa Young Africans na MC Alger kwamba huku amefungwa 2-1, ameenda kula ameshinda 1-0, ni 2-2, lakini hawezi kwenda pahala. Hawa jamaa hawajawahi kupita kwenye hatua quarter final. Wamecheza quarter final 4. Kwanza walicheza ile Cup of Winners mwaka 1998 na hapa katikati wamecheza quarter final 3 za Confederation Cup. Hawajawahi kuvuka hapo, mara zote wamekuwa wakiishia hapo. So Simba hawa ndio watu ambao anaweza kukutana nao. Binafsi mimi natamani Simba akutane na Stellenbosch au Mimosa. Hao Waarabu wana tabu yao, ukikutana nao bana Waarabu wanaweza wajikuta wamekufanyia figisu ukienda na mwisho wa siku. Lakini kimbembe cha Simba kitakuwa kwenye hatua ya semifinal, kwa sababu I'm sure anaenda kukutana na kigogo wa hatari, na hapo ndipo ambapo vita ya kuusaka ubingwa itakapoanza. Akipita hapo Simba, uwezekano wa yeye kwenda katika hatua ya finali utakuwa ni mkubwa. Kwa sasa ameshampiga kigogo, anaingia zake finali. Tunachomdai ni kombe, kwa sababu safari ya mwisho ya Young Africans ya kombe la shirikisho barani Afrika ilikuwa ni kufika finali, na tunamwambia Simba sisi hatutaki afike finali, tunataka kombe. Nadhani Simba anaweza kubeba hilo kombe. Let me know katika comment, itakuwa ni fiti. Asante sana kwa Josic ambaye amesimamia mchongo. Na Almachus Boniface Kanyasi.